Asubuhi ya leo, somo ambayo imempendeza Roho wa Kristo kusoma na kujifunza linasema kuhusu siri ya ufunguo wa maisha ya kiroho na kimwili. Siri ya ufunguo wa maisha ya kiroho na ya kimwili. Najua mnajua ndio imekuwa ni somo la mwezi wa 6, na leo tunaenda katika sehemu ya mwisho kwa sababu mwezi unategemewa kuisha wiki ijayo Jumapili. Kwa hiyo tunaenda sehemu ya mwisho kujifunza nini ni siri ya maisha ya kiroho. Kwa nini watu wengine wana kiroho kimekomaa? Kwa nini watu wengine wana kiroho kimechoka? Kwa nini watu wengine wana nguvu za kiroho, wengine wako hoi? Wakristo ni wale wale, wanasali kanisa moja, lakini kuna mwingine akisimama moto unatoka. Kuna mwingine akisimama ni kwamba unajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Kwa nini mwingine akisimama watu wanaponywa? Kwa nini mwingine akisimama hamna kinachotokea? Ina maana kuna nguvu ya kiroho imekosekana. Nini siri za maisha ya ushindi katika roho? Lakini pia kimwili, kwa nini kuna wengine hawaishiwi? Kuna siri gani zimejificha katika maisha ya kawaida? Kwa nini wengine kila siku toka amezaliwa, toka amekuwa ni omba omba, lakini kuna mwingine hajawahi kuomba? Wote walizaliwa nyumba moja, baba mmoja, mama mmoja, wote walisoma shule moja, wote walianza kazi pamoja. Mwingine amefanikiwa kimwili na mwingine hajafanikiwa. Nini kimejificha? Sio kwa bahati mbaya. Maisha sio bahati mbaya. Maisha kuna kanuni. Kulingana na takwimu za utafiti zilizofanywa katika dunia, naomba nisikize kwa makini. Watu wanazaliwa 100 katika sehemu fulani, watu 100. Katika hao watu 100 ni watu watano tu ndio wanaweza kufanikiwa kimwili. Narudia tena, katika watu 100 watu watano tu wanafanikiwa kimwili mpaka wanafika miaka 50. Yaani kuanzia mwaka unapozaliwa, mmezaliwa watu 100 wote katika mtaa. Watakaofanikiwa kifedha, kielimu na kila kitu ni watu watano tu katika 100. Lakini watu 35 wanakufa. Watu 35 wanakufa katika 100. Kwa watano wanafanikiwa, 35 wanakufa kabla hawajafika miaka 50. Lakini watu 60 wanaishi maisha yao haya. Hiyo ndio dunia ilivyokaa, mafanikio ya kimwili. Hao watu 5% wana nini kimejificha ndani mwao kinawafanya wafanikiwe kuliko wengine? Kwa watu walijaribu kutafuta siri ya kwa nini wengine wanafanikiwa kimwili, wengine hawafanikiwi. Vivyo hivyo kiroho, wanaokoka watu 100 pamoja siku moja, 5% katika 100 ndio wanasimama kiroho na kuwa na nguvu za Mungu. Wengine hamna. Wengine bado hawapati ule uhalisia wa Yesu Kristo katika maisha yao. Wanabaki vile vile, wanabaki hawajielewi. Wapo kwa sababu wapo, wanaishi kwa sababu hawajafa. Unajua maana ya kuishi kuliko kabla hujafa, kwa sababu hujafa. Ni hatua mbaya sana kwenye maisha. Kwa wewe kufa na kuishi ni sawa, kwa sababu mambo yamekuwa ni boy boy, mambo yamekuwa ni ovyo ovyo. Sasa leo tunaendelea kujifunza kwa undani kabisa nini siri ya watu wachache kuweza kuwa na mafanikio ya kiroho, nini siri ya watu wachache kuwa na mafanikio ya kimwili, lakini pia nini siri ya watu wachache kuwa na mafanikio ya kiafya. Naomba nikwambie, ukiona uko mzima kwa mwaka mzima, jua ni watu wachache katika dunia ambao wako hivyo. Kuna Wakristo ambao kila siku ni magonjwa. Miili yao imekuwa sasa ni dawa, ni duka la dawa, kwa sababu wameenda kila duka la dawa na kila siku wanakunywa dawa, wamekunywa za kienyeji, wamekunywa za kawaida. Ukiwaambia habari za kupona hawakuelewi, kwa sababu hawajawahi kuona kitu kama hicho. Lakini kuna Wakristo wanaishi miaka mpaka 50, hakuna ugonjwa, chuma, na mpaka wanalala, mwili wao wanalala kwa amani, tena wanaaga kabisa. Nafikiri majira ya kuondoka sasa yamekaribia, niitie watoto wangu. Kisha anakunja uso, anafunga macho, anaondoka. Kwa nini? Kwa nini anafika huko? Je, Mungu ana upendeleo?
Kwa nini wengine wanakufa kwa ajali ndio moja kwa moja? Kwa nini wengine wanakufa kwa kuvamiwa? Wengine wanakufa kwa magonjwa. Kwa nini? Je, Kristo anataka nini katika maisha yetu? Ninaweka maswali hayo kuweza kutafakarisha. Ninaongea funguo za mafanikio ya maisha ya kimwili na ya kiroho. Nini funguo za watu wengine kufanikiwa na wengine kushindwa kufanikiwa? Basi kabla tujaendelea, naomba tuinamishe vichwa, tumkaribishe Roho Mtakatifu mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, tunatamani tujifunze mikononi mwako. Tunakushukuru kutupa kibali kutuleta mahali hapa, sio kwa akili zetu, sio kwa uwezo wetu, sio kwa maarifa zetu, bali kwa neema, kwa rehema na huruma zako. Hatuna cha kusema zaidi ya kulishukuru jina lako, kulihimidi milele na kulitukuza. Hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya mambo makubwa kama wewe. Tazama asubuhi ya leo umetutoa majumbani mwetu, roho zetu zinatamani kusikia kutoka kwako. Tunatamani kujifunza yale ambayo umeyakusudia juu ya maisha yetu. Tunatamani kuelewa kile ambacho Mungu unataka tuelewe. Basi namkaribisha Roho wako Mtakatifu sasa kwenye ibada hii. Bwana, nakuomba akapate kutamalaki, akapate kutuongoza, akapate kutufunulia siri na kutufundisha yale ambayo ni makusudi na matakwa yako katika jina la Yesu. Nena nasi Bwana, ongea nasi Bwana, tufungue, tufungulie njia, tuwezeshe tujue makusudi yako. Roho Mtakatifu wa Bwana, mwalimu mkuu, kiongozi wa maisha yetu, naomba ukafungue Baba njia, ukafungue Baba akili zetu, ili kile ambacho Bwana tunaenda kujifunza kikakae kama muhuri wa moto katika mioyo yetu, ili Baba tusiishie kusikia neno peke yake, bali tukaweze kutumia neno kwa ajili ya maisha na kuweza kufika pale ambapo umekusudia. Tunakushukuru kwa sababu wewe unaweza. Karibu Roho Mtakatifu. Ninaenda kukaa pembeni na kukaribisha ukonge nasi. Karibu kiongozi wa kanisa, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikwambie, hakuna siri duniani. Siri ya mafanikio ya kimwili, kiroho na kiafya zinatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa ufunguo ambao ni wa pekee, ambao tumepewa kwa ajili ya kufanikiwa ni Roho Mtakatifu. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema wazi, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa kama mtakumbuka, ni kwamba nikasema kuna karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo ni zawadi kwa kila Mkristo, na anayetoa ni Roho yule yule kwa ajili ya kusaidiana. Sasa hizo karama, Mkristo bila karama za Roho Mtakatifu ni mabua. Mkristo bila karama za Roho Mtakatifu ni Biblia isiyokuwa na maandishi. Mkristo bila karama za Roho Mtakatifu ni simu isiyokuwa na program. Mkristo bila karama za Roho Mtakatifu ni kompyuta isiyokuwa na moto. Kwa kuna nguvu inakufanya uwe na nguvu kuliko chochote kingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kama kuna jambo unatakiwa uliombe sana kwa Mungu, omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa natoka Iringa juzi, nasafiri njiani kote, Roho Mtakatifu akanishukia, nikaanza kunena kwa lugha safari nzima, nikajisikia nimepata nguvu mpya, nasonga mbele. Nikaona vita ambavyo napigana kiroho, nikaamshwa nafsi yangu, nikauishwa kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ajali zilipokuja nilikwepwa, nikaona malaika kama anabeba gari anapeleka sehemu nyingine, kwa sababu ninatembea na Roho Mtakatifu. Kuna burudani ya kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Naomba nikwambie, Mkristo bila Roho Mtakatifu ni pipa lililotupu livumalo. Mkristo bila Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anajigamba akati hana cha kuonyesha. Lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waweza kufanya makubwa kupita kiasi. Na pekee njia iliyopo, ngoja nikwambie, Ninapoongelea Roho Mtakatifu ni kama mlango mkubwa au mlango pale mlangoni ambapo tunafungua. Mlango ni mkubwa, kinachofungua mlango ni funguo ndogo, na ndivyo ilivyo nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna wakati nafanya kazi zangu za kidunia, naenda kufundisha watu, mimi ni mwalimu na sijui kitu katika ile somo. Nikiinama namwambia Roho Mtakatifu nifundishe, tumia mdomo wangu, tumia fahamu zangu. Nikiinuka nikitamka mambo na shangaa watu wanaelewa mambo siyajui mengine, nashangaa na kubarika. Ni kwa sababu ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia siri iliyojificha katika maisha ya mwanadamu ni Roho Mtakatifu. Sasa kama kuna kitu unatakiwa muombe Mungu usiku na mchana, usiombe kwa ajili ya ugali, usiombe kwa ajili ya chakula, omba kwa ajili ya nini? Roho Mtakatifu. Biblia inasema na Mungu je, Mathayo sura ya 7, hataacha kuwapa Roho Mtakatifu wamwombao usiku na mchana? Yesu hajasema hataacha kuwapa chakula. Yesu hajasema hataacha kuwapa elimu. Yesu hajasema hataacha kuwapa pesa. No. Yesu anasema na Mungu je, hataacha kuwapa Roho Mtakatifu? Kwa ina maana Roho Mtakatifu ni mambo yote katika siri za mafanikio ya mkristo zimekaa katika kutembea na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na Roho wa Mungu, narudia tena, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Ina maana kilichoumba ulimwengu na siri zilizofichika katika dunia hii ni nani? Nguvu ya nani? Roho Mtakatifu. Leo asubuhi Roho Mtakatifu anatamani akumiliki. Roho Mtakatifu anatamani atembee na wewe. Ndio maana nikasema kila siku ninapenda kurudia leo, ukiona Mkristo wote ndoto, kwisha habari yako. Roho Mtakatifu hayupo. Mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yangu nimeona katika ndoto. Nimeweza kuiona kesho kabla ya leo. Nimeweza kuona maisha yangu ya mwakani kabla sijafika mwakani. Nimeweza kujua program nyingi. Aidha nitakuwa katika magoti nikipiga magoti nashangaa napata mafunuo, au nitakuwa nimelala usingizi nikiamka asubuhi naamka kwanza namwambia Roho Mtakatifu, habari ya asubuhi Bwana. Mimi ni mzima. Nisaidie. Ndio tabia yangu. Natamani nao ubebe huo utu wa kimungu. Kuna mtu unalala naye usiku, sio mume wako, sio mke wako, sio mpenzi wako, ni Roho Mtakatifu. Kwa yule ambaye Biblia inasema kwamba nitawachia msaidizi, ndiye Roho wa kweli, naye atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyoagiza ninyi. Napolala usiku kitandani kwangu, nachukua mto, naambia Roho Mtakatifu, nahitaji ndoto, sijui kesho yangu, nahitaji mafunuo, nahitaji uongee nami napolala. Na kweli Mungu amekuwa mwaminifu. Nikiamka asubuhi nakumbuka, okay, jana usiku niliambiwa nini? Ninapata picha, ninapata tafsiri ya ndoto, ninapata mawazo mapya. Natamani upate hiyo kitu. Ninaongea mahali hapa kwa sababu nimemuona Mungu katika hili. Kwa funguo iliyojificha maisha ya mwanadamu ni Roho Mtakatifu. Kwa natamani zile kalama 9 ziingie ndani mwako, zipate kumiliki maisha yako na kuweza kukuongoza katika namna tofauti isiyokuwa ya kawaida tena. Kama mtakumbuka, tulianza karama ya kwanza, wale waliokuwepo ilikuwa inaitwaje? Karama ya kwanza tuliongelea ilikuwa inaitwa nini? Neno la maarifa. Leo kuna Wakristo wakisikia kuna biashara imeanzishwa anakurupuka na yeye. Akisikia biashara ya kuuza nini genge, yupo anapigwa. Akisikia kuna biashara ya kuuza mitumba, yuko anapigwa. Akisikia kuna biashara ya kwenda sijui wapi kuchukua mzigo na kuleta na kupata nini, yupo anapigwa. Lakini kama una neno la maarifa, kabla ya kuanza kuhusu biashara, unakamtaji ka shilingi 5,000, piga magoti, Baba, hii 5,000 unafanyia nini? Baba, nifundishe katika jina la Yesu. Watakuja watu watamshauri, watasema no, namsikiliza Roho Mtakatifu. Naomba nikwambie, ukichukua hatua na Roho Mtakatifu ukosei. Kauliza wanafunzi wanaanza chuo, mtu anachukua likozi la ajabu tu.
Ukimuuliza kwa nini nimeamua kusoma hiyo kozi, niliona hakuna nyingine, walinichagulia. Bora ungeenda kuuza mchicha barabarani kuliko kuchaguliwa kozi ambayo haitaki. Utapoteza muda barabarani, huwezi kwenda mbali. Kwani kusoma ni lazima ukasome? Ujui kwamba Mungu ana makusudi mengine labda. Lakini ungemuuliza Roho Mtakatifu, Baba, ninajua kuna kozi, nikasome nini? Ninaomba unifunulie nijue nini mbele yangu kuna nini. Naomba nikwambie, ukichukua hatua ya kwanza na Roho Mtakatifu akosei. Unahitaji neno la maarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine Mungu anataka tu mtambue kwamba yupo. Baba, najua mimi peke yangu siwezi, ninaomba msaada wako. Mungu ataongoza hatua za njia zako. Kwa unahitaji neno la maarifa. Hatua ya kwanza maisha ya mwanadamu ni neno la nini? Maarifa. Bila neno la maarifa, ngoja nikwambie, neno la maarifa sio kiroho peke yake, ni katika kiroho pamoja na kinini? Kimwili, katika maisha yako, mahitaji yako ya kawaida kabisa. Binti anataka kuolewa. Jana nilikuwa naongea na binti yangu moja kwenye simu. Yeye anatamani kupata mume, lakini kila mwanaume anayekuja anataka kumfanyia interview kama vile anatafuta kazi. Kwa ananiambia mchungaji, amekuja huyu, nikamuuliza maswali matatu, nikaona hanifai. Nikatafuta mwingine, nikamuuliza maswali matano, nikaona hanifai. Nikatafuta mwingine, nikamuuliza maswali mawili, nikaona hanifai. Nikamwambia mpumbavu wewe. Akaniambia mchungaji unanitukana. Nikamwambia ndio nakutukana. Ujielewe. Unataka mume wa aina gani? Unataka mke wa aina gani? Ukishajua unataka nini, andika. Alafu mpelekee Roho Mtakatifu. Bwana, ninahitaji neno. Nahitaji mlango kwa ajili yako. Mungu atakupa matarajio ya moyo wako. Mungu atakupa ulichokiomba. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Amua leo katika kila hatua ya maisha, kabla hujaanza kuchukua hatua, muombe Roho Mtakatifu. Umesikia kuna huduma imeanzishwa sehemu, unakurupuka nyumbani, unaenda kwenye huduma, kumbe ni huduma mapepo, kumbe ni huduma ambayo mtumishi wa ile huduma hajaitwa na Mungu, amejiita mwenyewe. Naomba nikwambie, huduma ikianzishwa, anayeita watu ni Mungu, sio mwanadamu. Unaweza kuwa unatamani kuwa mchungaji, lakini Mungu hajakuita, huwezi kufanya uchungaji. Unaweza kuwa unatamani kuwa nabii, lakini Mungu hajakuita. Kwa hiyo unaweza kulazimisha kwa sababu una uwezo fulani wa kuongea, kwa sababu kwa babu yako alikuwa mganga wa kienyeji, unaweza kuona neno la Mungu limeelewa vizuri, unaanzisha huduma. Wanaokuja wote wanapigwa mikono, wanapigwa mapepo. Kabla hujajua umeingia na wewe kwenye ile huduma. Wamemaliza nyota, wamemaliza maisha yako, wameiba kila kitu ndani yako, unabaki kaputi, mtu wa ovyo usiyekuwa unajua mbele wala nyuma, ujulikani mbele ni wapi na nyuma ni wapi, kwa sababu adui amekufilisi. Ukiona kuna huduma, muulize Roho Mtakatifu, niende pale nisiende? Amani ya Mungu ipitao akili za wanadamu itakuongoza ufanye nini. Neno la maarifa. Roho ya pili ambayo tuliongelea inaitwa, wale walikuwa tukisema ni nini? Hekima. Ukishapata maarifa, leo umeamua kuanza biashara, Mungu amekwambia nenda kafanye biashara ya kuuza machungwa. Ah, mimi kuuza machungwa siwezi bwana, hata kukata sijui. Umeambiwa kauze, una wasiwasi gani? Nenda. Mungu akishakwambia nenda, huwa hatuulizi maswali. Ukishapata amani ya Mungu juu ya kitu fulani, anza. Sako, nenda kafungue huduma Dodoma. Ah, unajua itakuwaje, makanisa yako mengi, kuna nini? Nenda, sio kazi yako, ni ya kwangu. Nenda. Mimi ndio nitaleta watu ambao nakusudia kwa ajili ya huduma, sio wewe. Hii kazi sio ya kwangu. Sijawahi kuajiriwa kwenye kazi hii, nimeitwa. Unaitwa tu, njoo. Kwa chochote katika maisha yako, muulize Mungu, nikianza hiki itakuwaje? Anakuambia nenda. Mbele yako kuna bahari ya Shamu. Mungu akwambia nenda, mara kwanza mkutana bahari ya Shamu. Nyuma kuna askari wa Farao, mbele yako kuna maji, kushoto kulia kuna milima. Ah, hii biashara leo nimekula hasara siku nzima. Basi nageuka, naanza biashara ya mitumba. Mitumba nao utakula hasara mpendwa. Huwa turudi Misri. Baba, hali imekuwa ngumu, naomba msaada.
Mungu atakupa neno la hekima utoke kwenye ile tatizo. Mungu anataka umtambue kwamba yupo anaongoza maisha yako. Usiogope, piga magoti chumbani kwako. Yesu anasema kuna mtu ana shida na Mungu, kuna jambo limekushinda. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 anasema ingia chumbani kwako, funga mlango, piga magoti, mlilie Mungu aliye sirini, na Mungu aliye sirini na kujibu. Unataka kuanza biashara, umepewa neema ya kupata nuru, ufanye biashara gani? Unataka kupata mume, Mungu kwa neema yake na uwezo wake anakufunulia usiku kwamba mume wako ni yule pale. Sasa wewe unaamka asubuhi unaenda, kaka, Mungu amenionyesha kwamba ndio mume wangu. Atakupiga vibao. Alafu tutaanza kwenda kulia kwa Mungu. Umepata neno la maarifa lakini umekosa nini? Hekima. Subiri. Mungu amekuonyesha kwamba naenda kufanya biashara ya mitumba. Unaamka asubuhi, nimeonyesha mitumba. Unaenda kwa jirani yako, unajua mimi Mungu ananifunulia usiku. Alafu hujui kwamba mtu anaitwa Yusufu atakusimulia habari za kutabia watu wengine. Wakamtia kwenye shimo wakataka kumuua. Kuna wauaji wa ndoto, kuna wauaji wa hatima. Mungu amekwambia tulia, alafu nenda kamuulize mtu wa kwanza, jamani, hii biashara ya mitumba mnafanyeje? Mnanunuaje nguo? Mnauzaje? Okay, nashukuru sana. Umwambie kwamba unataka kufanya biashara. Unasema kuna ndugu yangu anataka kufanya. Unaenda kwa mtu wa pili, jamani, hivi biashara machungwa, mnapata wapi machungwa? Hebu niambie, atakudanganya. Utaenda kwa watatu. Hivi biashara inafanyikaje? Ndio hekima. Tafuta hekima ya jambo fulani, namna ya kufanya. Maarifa inakwambia ni kitu gani, hekima inakwambia namna ya kufanya. Mungu amekuita kwenye uchungaji. Haya, mtumishi wangu, nimekuita kwa ajili ya kalamu ya unabii. Nenda kafae nabii wa mataifa. Nenda kawe mtumishi wangu kwa ajili ya kufundisha. Unaamka asubuhi, unaanza kufungua kanisa. We. Mungu anategemea uende Bible school. Anategemea ujifunze Biblia. Anategemea utaingia darasani, utajifunza, utatulia kwanza. Mungu aliponiita, nikamuuliza Mungu, sasa nafanyaje? Akaniambia sikuiti kwenye uchungaji kwanza, nenda kakae kwa mtu fulani. Akanituma kwa mtu, nikakae miguuni kwa mtu miaka 3. Nimekaa kimya tunamwangalia. Na alikuwa mkali sana. Ananikaribia kama mtoto, pamoja na kwamba mimi na nafasi yangu katika utumishi. Ananikemea, ananituma kama vile kichaa. Lakini kwa sababu Mungu alinituma niende pale, nikaamua sawa, ndio, nikajinyenyekeza, nikakubali. Baadaye Mungu akasema sasa umemaliza mtihani, nenda sasa katika level nyingine. Nikamwambia ndio Bwana. Maarifa inakupa roho ya hekima. Unahitaji hekima ya kimungu kwa ajili ya kwenda kufanikiwa katika unachokifanya. Kwa hiyo sio swala la kukurupuka, ni swala ndio watu wanapokosea. Nimekwambia ni funguo za maisha zimejificha katika Roho Mtakatifu. Roho wa uumbaji, roho wa hekima, roho wa maarifa, na yupo ukimtambua ukamwita anakupa. Yesu anasema msiondoke katika Yerusalemu mpaka mmepokea ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu ndani yenu. Sasa watu wanadhani kwamba ukianza kana ke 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 ko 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 umepokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Asikudanganye mtu utapeli. Mkristo yoyote anapookoka anapokea Roho Mtakatifu ndani, ila kuna kujazwa Roho Mtakatifu, nitakwambia baadaye. Tayari unapokuwa umeamua kumpokea Kristo Yesu ndani yako, Roho wa Mungu anaingia. Kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 19. Yesu akawatokea wanafunzi akawaita. Biblia inasema akamvuta moja moja, akawapulizia Roho Mtakatifu. Unapompokea Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anaingia, na vinginevyo usingeweza kumpokea Kristo. Kwa usichanganye mambo, ila kujazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya Mungu, ndipo unaweza kutakiwa kujazwa Roho Mtakatifu, ambao ndio Yesu alisema kwamba msiondoke katika Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu ili aweze kuongoza. Kwa hiyo yanaenda pamoja ya mambo. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako, tayari unaweza kupata roho ya hekima, tayari unaweza kupata roho ya maarifa. Bila maarifa utapoteza muda mwingi sana.
Utabangaiza vibaya mno, utakuwa unazunguka kila kitu juu hata unafanya nini. Lakini ukipata maarifa, unahitaji kwenda kwenye hatua ya pili. Usiende hatua ya pili, usiinue mguu wako kwanza kukimbia. No, no, no. Wait. Pata roho ya hekima. Roho ya tatu ambayo tuliongelea wakati uliopita ni roho gani? Ha? Roho ya nabii. Nikasema ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 28 mstari wa 28 ambao umeandikwa vizuri zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 17, ambapo anasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa kila wenye mwili, mwana wenu na mabinti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Kwa kumbe siku za mwisho Mungu anaachilia Roho Mtakatifu kwa ajili ya unabii. Roho ya unabii ndio njia pekee ya Mkristo yeyote kuweza kufanikiwa. Unabii unakwambia mambo yajayo. Unabii unakufunulia mambo yaliyofichika na kuja mbele ya safari yako. Ndio maana nilikwambia kati naanza kwamba Mkristo asiyeota ndoto amefilisika. Narudia tena, Mkristo ambaye hakumbuki ndoto asubuhi, kwisha habari yake. Kwisha. Bora ukalala usiku mzima hujalala kuliko ukalala hujaota hata ndoto moja. Mlango wa ndoto ndio siri iliyojificha kwa ajili ya mambo yajayo kesho. Ngoja nikwambie, kuna misiba mimi wasiendi. Ni ndugu yangu ndio. Lakini usiku naota ndoto, kuna ajali mbele. Naota ndoto, kuna mambo yanaenda kutokea. Siendi. Nikishaonywa siendi, hata kama natamani kwenda lakini siendi. Kuna mahali siwezi kukutana na watu fulani. Usiku wa jana nakuwa nimepewa taarifa. Na cancel. Niko busy. Nimeitwa ofisini. Siwezi kwa sababu nimeshaonywa tayari kuna nini kinakwenda pale mbele. Kuna safari hutaki kwenda. Kuna biashara hutaki kufanya. Kuna mtu hutaki kumkaribisha nyumbani kwako. Naomba uanze kuelewa mambo ya kiroho kidogo. Mtumishi wa Mungu Yohana anasema kuna watu hata kushikana nao mkono hutaki kushikana nao mkono kwa sababu ana maroho ya ajabu. Unajuaje sasa hayo? Karama ya unabii. Karama ya unabii inaweza kukwambia juu ya mtu mwingine na maisha yake. Ikianza kutembea katika maisha haya, inaweza kuonyesha vitu fulani kwa ajili ya mtu mwingine. Kuna wakati naweza kuwa naongea na mtu, leo nabii naingia ndani mwangu. Namwambia ndugu yangu, hili naliona mbele sio lenyewe, liache. Ila wengi ni wabishi. Labda alikuwa anaongea yeye. Siongei mimi, naongea kama mtumishi wa Mungu. Ni Roho Mtakatifu anatumia sauti yangu kuongea na wewe. Mwanangu, hii biashara itakufaa. Hebu ianze. Mtu anapoteza muda. Kabla hujajua, Mungu akiona amekupa kazi hujaifanya wewe, anampa mtu mwingine. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Mungu akikufunulia kitu akaona umekidharau, anakiacha. Hebu tusome kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14 mpaka 18. Ayubu ile sura ya 33, kitabu cha Ayubu 33 14 mpaka 18. Kitabu cha Ayubu ni baada ya kitabu cha Esther sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Sikiza kwa makini. Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18. Sikiliza, anasema kwa maana Mungu unena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa Mungu nena na watu kitandani. Angalia mstari wa 14 na 15. Kwa Mungu anaongea na wewe mara kwanza ndoto, ujali. Unasahau, unaamka asubuhi na kurupuka. Na ukiamka asubuhi na kurupuka umesahau ndoto zote. Jifunze kuamka asubuhi kwa pause.
Jifunze kuamka asubuhi kukumbuka kwamba Mungu uliongea na mimi nini usiku. Anza kuwa na tabia hiyo, usikurupuke kama kuku. Ukatupa blanketi huko ukakimbia, unasahau ile roho inaondoka. Jifunze ukiamka asubuhi, tafakari nini Mungu aliongea na wewe kwenye ndoto. Maisha hayana haraka. Mungu anafanya kazi kwa wakati wake. Mungu hana haraka. Narudia tena. Mungu hana haraka, lakini anakuwepo kwa wakati ambao unakusudiwa. Kwa maisha hana haraka. Hata ukikurupuka kwenye maisha uendi mbali, bora ukakumbuka ndoto ikakusaidia mambo fulani kwenye maisha yako. Roho ya unabii. Bwana unena mara moja, unena mara ya pili mtu asikii. Mungu ataongea mara ya tatu. Ndoto itaendelea kuja. Kuna ndoto itaendelea kujirudia kila siku. Kuna ndoto itaendelea kujirudia kila siku. Mungu anataka upate tafsiri ili utoke pale. Vinginevyo unapotea. Ndio maana Mithali inasema kwamba pasipo maono watu potea. Kwa maono na ndoto ndio msingi wa maisha ya kiroho. Naongea habari za nguvu za ufunguo wa maisha ya kimwili na kiroho. Na naongea habari za nguvu ya Roho Mtakatifu. Na naongea habari za karama za Roho Mtakatifu au vipawa au mapaji ya Roho Mtakatifu. Naomba nikwambie kitu. Sehemu mbili Biblia imekutaka uombe juu ya kipawa cha Roho Mtakatifu na mapaji yake. Anasema kuna mtu kwenu amepungukiwa hekima, aombe. Kuna mtu kwenu kuna mtu kwenu amepungukiwa maarifa, aombe. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa kwanza anasema takeni sana karama zilizo kuu. Takeni, pray, omba kwa ajili ya karama iliyo kuu, lakini sana mpate kutubu. Lakini sana mpate kutubu, sana mpate unabii. Prophecy ndio karama kubwa katika maisha ya Kristo. Sasa niliongea wakati uliopita kuhusu karama ya ofisi ya unabii. Naomba nisiongelee leo. Lakini ngoja nikwambie ofisi ya unabii inapotokea. Nilikwenda sehemu fulani dukani. Ile roho ya unabii ikashuka ndani mwangu. Mimi namuona mtu ananiuzia kitu, mmiliki wa ile duka. Nilikuwa nanunua kitu fulani hapa Dodoma. Alafu namuona, naona jeneza. Namuona yeye lakini naona jeneza. Nikamwambia Mungu, what is this? Nikatoka nje nikasema nimekosea, kama nakuja saa 4 nachukua hela kwenye M-Pesa. Roho Mtakatifu akaniambia nenda kamwambie kwamba ndani ya siku 3 atakufa kama hataomba. Nikamwambia naendaje kumwambia huyu mtu anijui simjui? Anaanza kusema ni tapeli, anaweza kunipiga na mawe. Nikamwambia nenda kamwambie nimekutuma mbio. Kwa hiyo nikarudi tena dukani. Nikajaribu kujibaraguza, lakini Mtakatifu akaniambia ongea naye. Nikamwambia namwanzaje mtu mwenyewe anaonekana mzima na afya njema. Mwambie ndani ya siku 3 anakufa. Akaweza kutubu na kuweka sawa mambo nyumbani. Nikajitia nguvu. Nikamwambia naomba niongee na wewe. Nilipoongea tu ndogo, duka zima na watu kama 10 Dodoma hapa hapa. Wakaja wote kusikiliza. Nikamwambia nasikia sauti ndani yangu inaonyesha kwamba amekufa. Akaniambia mimi toka wewe mjinga wewe. Nikamwambia what? Nikamwambia nashukuru, lakini mimi nimefikisha ujumbe. Mke wake akanifuata akaniambia tumekusikia mtumishi. Tutafunga na kuomba kwa siku 3 kama familia. Mungu atuepushe na hilo. Ninaongea habari za karama au ofisi ya unabii. Ofisi ya unabii sio, usidanganyike mtu anajiita kama mimi ni nabii. Mimi ningejiita nabii hapo. Watu wanajiita sio kama wameitwa kwenye ofisi ya unabii. Ofisi ya unabii sio nzuri sana. Watu wanakimbia ofisi ya unabii. Unaambia nenda kamwambie leo Mama Samia aache uzinzi. We, si anakuchinja, si anakutia askari, si ndio? Na ndio maana manabii kwenye maandiko walikufa. Ndio maana manabii wengi walikatwa kichwa. Kwa mtu akikwambia nimeitwa kwenye karamu ya nabii, mpendwa, angalia sana asije akawa ni tapeli tu. Kwa sababu nabii maana yake unatumwa na Bwana kwa ajili ya mtu fulani. Na nimekupa tu mfano mdogo. Na hali iliyokuwa ngumu, sio ofisi rahisi sana. Siongei karama. Naomba usichanganye mambo. Karama unabii ni kwa kila Mkristo. Ndio maana nakwambia kuhusu ndoto. Lakini naongelea kuhusu ofisi inaitwa ofisi ya unabii. Elia alikuwa nabii.
Akatembea katika ofisi ya unabii. Sasa wewe ukisikia mtu anasema mimi ni nabii, anaweza kuwa na karama ya unabii akajiita nabii. Hiyo sio nabii. Sio ofisi ya nabii. Kama mchungaji unaitwa kwenye ofisi ya uchungaji. Nimeitwa kwenye ofisi, mimi Mungu aliniita kama mchungaji. Ndio ofisi ya nabii, lakini na karama ya unabii. Ninaweza kuona mambo katika maisha ya mtu. Na sio kwamba mimi peke yangu, hata wewe ukimwomba Mungu karama ya unabii anakupa. Kadri roho yake atakaye. Kwa hiyo sio karama hii, sio haki yangu miliki. No. Ni mtu yoyote kwa ajili ya kusaidia mwili wa Kristo. Kwa sababu huwezi kuwa mchungaji bila karama ya unabii. Huwezi kuishi maisha yako bila karama ya unabii. Lazima uweze kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Vinginevyo utakatishwa tamaa. Vinginevyo hutamuona adui. Kwa ukisikia mtu ana ofisi ya unabii, ni kitu kingine kabisa hicho. Yohana Mbatizaji alikuwa nabii. Kilichotokea nini? Alikatwa kichwa kwa sababu ya kusudi ambalo alikuwa amelikusudia. Bwana Yesu Kristo alikuwa nabii. Ndio maana akumaliza hata miaka 33. Nabii ni mtu ambaye anabadilishwa, sio maisha yake tena. Roho Mungu anaingia kwa ajili ya kumtumia kwa ajili ya utukufu wake. Na anaweza kupata miaka 10 akishamaliza unabii wake. Kusudi la Mungu ndani ya yule mtu atakalo litimie. Tunaita ofisi ya unabii. Sasa usichanganye, karama ya unabii ni kwa kila Mkristo ili kuweza kuona mbele. Ofisi ya unabii ni wito maalum ambao Mungu anakuita kwa ajili ya ofisi ya unabii. Na Biblia inasema kwamba msitweze unabii, ila mfanye nini? Muupime. Eneo ambalo Mungu amesema upime mambo ya kiroho ni kwenye ofisi ya unabii. Hata karama ya unabii pia unatakiwa makini sana, kwa sababu ukisikia habari za kina Kabotele, mmemsikia Kabotele? Mnamjua? Mmeshasikia habari zake? Aliua watu Uganda, mchungaji. Alianzisha huduma, alafu siku hiyo akasema Yesu anarudi, akachoma moto kanisa zima na watu wote waliokuwa ndani. Wakafa watu 48. Unabii wa uongo. Ile roho mbaya kuzimu ikamwingia. Alafu akawa anadanganya watu. Juzi kama mmesikia kule Marekani, mchungaji amewachukua watu wakajenga kanisa, alafu chini akajenga basement. Basement maana yake ni chumba cha chini, kama kule unakopaki magari kwenye sehemu za magorofa makubwa. Chini kwa ni chumba underground. Siku ya Jumapili akamwambia, nimeongea na Yesu kwamba Yesu atakuja baada ya siku 20. Kwa wote hamna kwenda nyumbani leo, tunaingia kule chini. Akaingia kule chini akafunga mlango, watoto watu zaidi ya 50. Alafu wakaendelea kuanza kuomba. Baada ya siku 7 watu wakaanza kufa mle ndani. Baada ya siku 10 mwenyewe akafa, na hawana funguo, hawana namna ya kuwasiliana. Waliacha kila kitu kule kanisani. Watu wakawa wanawatafuta wako wapi. Walipoenda kuwakuta baada ya siku 38, wakuta mtu mmoja tu anaishi. Wengine wote na watoto wamekufa. Siongea hadithi. Ninaongea jambo lililotokea juzi. Najiita kanisa na wenyewe. Roho za unabii wa uongo. Na ndio maana Biblia inasema uchunguzeni unabii. Kuna mtu amka asubuhi anakuambia, Bwana nimeota ndoto leo, umeota kwamba kuna kitu fulani. Inawezekana ni uongo. Chunguza. Na unabii wa kweli siku zote utaendana na nini? Maandiko. Siku ile hakuna anayejua isipokuwa ni nani? Baba peke yake. Wewe unaniambia leo kwamba eti Yesu anakuja tarehe 10. Alikwambia nani? Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe hajui. Wewe unaniambia kwamba wiki ijayo Yesu anakuja. Umepata wapi hizo habari? Hiyo ni roho ya uongo kwa sababu haiendani na maandiko. Siku zote kama ni unabii utaendana na nini? Ndio namna ya kupima. Nilikwambia kwamba kuna watu wameibiwa mali, wakaambiwa na nabii, nenda kalete hela zote ulizonazo kauze nyumba. Ile nyumba yako ile na mapepo. Toka, uza pesa, alafu ukipata zile pesa niletee. Wakaibiwa na wakatapeliwa na manabii wa uongo, wakajiita Wakristo, wamevaa misalaba mikubwa, lakini kumbe ni matapeli. Roho za uongo zikawadanganya. Wengine wamepoteza ndoa, wakaambia yule mwanaume nimemuona katika ulimwengu wa roho sio mume wako. Yule ana mashetani, ana majini, yule mzinzi sana. Amedanganyika na roho zidanganyazo, zipo za unabii. Kwa kwenye unabii ni sehemu kuwa makini sana. Ni lazima umeiva vizuri katika maandiko ili kuweza kutembea, kutambua. Kwa sababu pia adui anaongea kwenye ndoto.
Kuna ndoto za shetani na ndoto za Mungu. Ndio maana kuna watu wanaota usiku wanafukuzwa na simba. Kuna watu wanaota usiku wanafukuzwa na nyoka, kwa sababu ni adui anawafukuza katika ndoto. Kwa hiyo ndoto inaweza kuwa ya Mungu, inaweza kuwa ni adui. Ikiwa ya adui, piga. Ikiwa ni ya Mungu, mshukuru Mungu, chukua hatua. Na uzuri, Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu anatembea na wewe, atakudhihirishia ni kitu gani katika hivyo. Karama ya nne tuliongelea ilikuwa ni karama ya imani, kufanya mambo magumu, kuchukua hatua ngumu. Nakumbuka mwaka 96, 95, 95 nikiwa nyumbani kwa wazazi, maisha yakiwa mazuri, nikiwa na kazi, nikatakiwa niondoke, niache kazi na kila kitu, nihamie Dar es Salaam. Nilikuwa sijui nitaishi vipi Dar es Salaam, lakini nguvu ya imani ikaniambia nenda. Naongea habari za imani. Ni kipawa kwa ajili ya mambo yasiyowezekana, ni kipawa kwa ajili ya mambo ambayo ni magumu, ambayo ni mazito. Inakupa imani. Nikaenda Dar es Salaam, sijui naishi vipi, lakini nguvu ya imani ikanipa neema, nikapata nafasi ya kuweza kusoma, nikapata nafasi ya kwenda kupanga nyumba na kadhalika na mambo mengine. I don't know. Nikiniambia leo nifanyeje, nafanyeje leo, siwezi. Karama ya imani. Baba, naomba roho ya imani. Jambo hili haliwezekani kwa imani. Mwanamke mmoja akiwa na miaka 61 alikuwa amemtamani Mungu aweze kumpatia mume. Imani. Mambo yasiyowezekana. Baba, naomba roho ya imani kwa ajili ya mume. Akampata kijana wa miaka 25. Dunia ikasema maneno yake yote, Watanzania kama walivyo na Waafrika. Mwanamke wa miaka 61 atolewaje na kijana wa miaka 25? Ndio hivyo, ndio Mungu amempa. Kwani kuna maandiko unasema imeandikwa kwamba usiolewe na miaka 21? Hakuna. Watu wazima wawili wameamua kuishi pamoja. Hayakuhusu. Alimuomba Mungu kwa imani. Nakwambia vitu ambavyo haviwezekani na watu wanaviomba vinafanyikiwa. Mtu ameishiwa pesa kabisa, anaenda kupika maji kwenye jiko, anakuwa na imani kwamba utamletea chakula, atapika. Anashangaa mlangoni unagonga mlango, mama, kuna unga huu tumepata, kula na watoto wako. Imani, kuamini Mungu atafanya alichosema atafanya bila kujali chochote. Kalama ya imani. Kwa kuna mambo yanahitaji upate imani. Musa amefika kwenye bahari ya Shamu, ajue ende mbali wapi? Mbele kuna maji, nyuma kuna askari wanakuja. Anaendaje mbele? Inahitaji karama ya imani. Musa, chukua fimbo, piga maji. Wow. Njia inatokea. Waisraeli wanaanza kwenda mbele. Bam, bam, mwisho anapiga shangilia kwa sababu Mungu amewaokoa. Mpendwa, kwenye maisha kuna mambo hayawezekani. Mambo yameumana. Waswahili wanasema vyuma vimekaza. Utoki. Lakini mwambie Baba, nimechoka na maisha haya. Niachilie roho ya imani juu yangu nikaweze kushinda. Ukipata imani unafanya mambo ambayo hayawezekani. Na Mungu anakutana na wewe kwa sababu ya imani. Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyowezekana, ni matarajio ya mambo ambayo yanakuja mbele. Imani sio kuwa nacho. Ngoja nikwambie, mimi sasa hivi nataka labda kujenga kanisa au nyumba, lakini kwenye akaunti labda nachukua tu mfano na shilingi bilioni 1. Alafu tunakuja kutangaza kanisani kwamba tunataka tuanze kanisa sasa kujenga. Tunamwamini Mungu tutamaliza. Ile sio imani. Kwa sababu ipo tayari hela. Sijui kama unanielewa. Lakini nikija nikasema jamani tunajenga kanisa la bilioni 10. Lakini ndani ya benki account sina hata shilingi 10. Hiyo ndio imani. Mambo yasiyowezekana. Mambo ambayo huwezi kuyatarajia. Mambo ambayo akili za kibinadamu zinafika hatua zinakata. Network inagoma. Ndio tunaita roho ya imani. Kwa hiyo unapoona mambo ni magumu, inawezekana ukaomba roho ya maarifa. Mengine yanahitaji imani, mengine yanahitaji hekima, mengine yanahitaji tu unabii. Na ndio maana Biblia imekwambia katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 10 tuliyosoma kwamba Mungu hunena na mtu mara ya kwanza, hunena mara ya pili, wala mtu asikii kwenye ndoto. Inawezekana unahitaji sasa neno la imani. Karama ya tano. Karama ya tano ni karama Ya uponyaji. Karama ya uponyaji. Mpendwa, Mungu ametupa karama ya uponyaji. Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26 anasema, nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Sio kwamba atakuponya, atakuondolea ugonjwa. Kwa uponyaji ni chakula cha watoto. Kuna mtu kwenu mgonjwa? Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Awaite wazee wa kanisa wampake mafuta amwombee, na kwa kuomba kwa imani kwa mtu yule atapona. Ninaongea habari za uponyaji, ni chakula cha watoto. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Yesu Kristo alimaliza yote, hakuna ambacho kimebaki. Kwa ukiona Mkristo anaumwa, nimekwambia tangu nilipoanza ibada hii, kuna tatizo kubwa. Mkristo haugui. Mkristo hawezi kuumwa. Mkristo ni mtu ambaye ana uponyaji wa kimungu, kwa sababu Yesu Kristo anakaa ndani mwake na Roho wa Mungu anakaa ndani mwake. Hivyo haiwezekani ukaumwa. Unaumwa kutokea wapi? Unaumwa huu ugonjwa umetoka kwa nani? Kama unaishi maisha matakatifu, kwa sababu magonjwa mengi chanzo chake ni dhambi. Kama unaishi maisha matakatifu, maisha ya kumwishia Bwana, maisha ya kutafuta uso wa Bwana, haiwezekani ukaugua. Huyu anaitwa ugonjwa, anatokea kwa nani? Ina maana kuna kitu kingine kinatakiwa kifanyike. Mpendwa, roho ya uponyaji ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Sasa sikiliza kwa makini. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kusoma mstari wa 7 mpaka wa 11, unakutana na kitu kinaitwa karama za uponyaji. Naomba nimsikilize kwa makini. Karama za nini? Sio karama ya uponyaji. Karama za uponyaji. Kuna watu wana karama za kuponya kansa. Yeye ni kansa tu. Ukimletea ugonjwa mwingine hakuna. Kuna watu wana karama za kija tu hapa mapepo yanaanza kufumuka. Yeye ndio karama yake, mapepo tu. Kuna watu wana karama za kuponya magonjwa ya miguu, mifupa. Akikuta mtu ana miguu, na mmoja alikuwa anaonyesha miguu kwenye TV, alikuwa anaonyesha, pale muda angalia kwenye mtandao. Anaanza kukuza mguu, kwa sababu watu wengi wenye matatizo ya migongo katika dunia. Narudia tena, watu wengi wenye matatizo ya migongo katika dunia, miguu yao mmoja unakuwa mfupi, mwingine mrefu. Watu wengi wenye matatizo ya mgongo katika dunia, miguu yao mmoja unakuwa mrefu, mwingine unakuwa mfupi. Au mwingine kisigino chake kimoja kinaweza kuchuchumaa, kingine kinakuwa cha kawaida. Kwa hiyo kuna watu wanakuita, wanakaa chini, alafu anaanza kunyosha mguu wako, anauvuta kwa imani. Unashangaa mguu unaanza kutembea. Unakaa pamoja yote. Na akitaka kuongeza na uongeza, na akitaka kupunguza na ongeza. Watu wale wanakuwa na karama maalum kwa ajili ya uponyaji wa matatizo ya mifupa. Roho ni yule yule, karama za uponyaji. Binafsi katika sehemu ambayo naweza kusema nimekuwa ni proof mara nyingi kwenye matatizo ya kichwa, mtu yote mwenye matatizo ya kichwa na neema hiyo, nikiomba kwenye ugonjwa wa kichwa ni dakika 5 hazipiti, mtu anapona. Kuna mwingine ana magonjwa ya tumbo. Kwa kuna karama za uponyaji, sio karama ya uponyaji, kwa sababu kuna magonjwa aina tofauti tofauti, na anayeponya ni Roho yule yule. Aliyeweza kupewa karama zote pamoja za uponyaji ni Yesu Kristo. Huyo alipewa karama bila kipimo. Sisi wengine wote unapewa kadri Mungu anavyotaka. Unaweza kumuomba Mungu akupa, kwa sababu Mungu anataka kudhihirisha matendo yake makubwa katika maisha ya wanadamu. Kwa anaweza kukupa karama ya uponyaji ili aweze kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Ukishakuwa na karama ya uponyaji ikishuka ndani mwako, unakutana na mtu mgonjwa, unaambia njoo, unamwekea mikono juu ya kichwa, unashika kwenye ugonjwa, ugonjwa unatoweka. Sio wewe unayeponya, ila ni nani? Roho Mtakatifu.
Kwa usiogope unapoona kuna msukumo ndani yako kwa ajili ya kumwambia. Unakutana na mtu ambaye ni mgonjwa haswa na unasikia msukumo, wewe chukua hatua ya imani, kamshike ndani yako, jiulize Roho Mtakatifu anakuambia nini? Nenda, kwa sababu kuna watu hutaki kuwashika. Biblia inasema usiwe mwepesi kuwekea watu mikono. No, no, no. Kuna watu usiwekee mikono kwa sababu utabeba maroho yale. Ni sawa sana mtu ambaye ni mzinzi. Ukienda kumshika kichwa mtu ambaye ni mzinzi, na maana unapokea roho ya uzinzi. Kwa ndio unaweza kuwa unapatia roho wa Mungu, lakini muda sio mrefu unashangaa umepata mambo ya ajabu. Kwa kuna watu ambao wana maroho mengine, kwa sio mwepesi, usio mwepesi. Biblia inasema kwamba jitafakari kwanza, Roho Mtakatifu akikuruhusu uwe na amani. Maana Biblia inasema kwamba mtaweka mikono juu ya nini? Ya wagonjwa. Kwa hiyo imekuruhusu nao watapata afya. Lakini Biblia inasema kwamba usio mwepesi kuwekea watu mikono, usije ukashiriki dhambi za watu wengine. Kuna mtu analia kila siku, mchungaji. Nakumbuka mmoja alikuwa na shida ya ndoa. Mchungaji, mke wangu ni mbaya, ni shetani, anaenda kwa waganga, ni mtu wa ovyo. Sawa, twende nyumbani kwako. Kwenda kwa mke wake. Unakumbuka tarehe fulani ulimpa mimba usigeli? Lakini mimi nilisha tubu. Unakumbuka tarehe fulani uliletea msichana malaya humu ndani? Ah, lakini mimi sina mtu. Unakumbuka ulimzalisha jirani yetu pale? Mama anaongea. Yeye alikuwa anasema mama ni nani? Mchawi. Lakini kumbe mwenyewe ndio mchawi kuliko hata wachawi. Jamaa likaanza kulia tu. Nikamwambia Samuel alikuwa ananidanganya. Si ungeniambia tu ukweli kwamba una matatizo kama hayo. Sasa ningekuwa na haraka pale, Baba kwa jina la Yesu, toka pepo mchafu, pepo la mke wake lishindwe wewe. Karama ya uponyaji. Sasa tambua, karama ya uponyaji inahusiana moja kwa moja na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako kwa ajili ya kuachilia uponyaji kwa ajili ya mtu mwingine. Matendo ya makuu ya Mungu yapate kudhihirika. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Leo asubuhi Yesu Kristo Mnazareti yuko hapa. Haiwezekani ukaingia katika malango haya kutoka toka hujapona. Haiwezekani ukaingia katika ibada ya kutoka toka unaumwa bado unakuwa na ugonjwa wako. Marufuku. Kataa. Baba, mimi sitoki nilivyoingia. Nahitaji neno. Karama ya sita kwa ajili ya leo. Tunapomaliza, tutabakiza karama 4. Mungu akitupa neema wiki ijayo tutamalizia. Kulingana na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 11. Ni karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Nilikwambia pale kuhusu unabii. Kuna manabii wa uongo. Wanatakiwa muombe Mungu akupe karama ya kujua mambo ya rohoni. Kwa hiyo hii karama ni kwa ajili ya kujua mambo ya rohoni. Nikimwangalia binti hapa, nianze kumuona katika mambo yake ya kiroho. Nisimuone kama anavyomwangalia. Nikimwangalia mama, nimuone katika ulimwengu wa roho. Inaitwa karama rohoni. Siku moja nilikuwa napita Kariakoo, nilikuwa nimefunga katuo, tulikuwa kwenye mfungo mrefu sana. Kwa hiyo nikashukiwa na karama ya kupambanua roho. Nilipata shida. Kila duka nikienda mimi naona vinyago. Nikikutana na mtu naona sanamu, namuona katika namna ya ulimwengu wa roho. Mwingine unakutana unakuta amebeba gogo kubwa kichwani, anatembea, lakini amevaa suti. Maroho yameingia ndani mwake. Nikamwambia Mungu, inatosha. Yatosha. Unapata shida kwa sababu ulimwengu wa roho una siri nyingi. Unapita kwenye nyumba za watu, wewe unachokiona huoni geti, unaona mapepo yamekaa mlangoni. Karama ya kuona mambo ya rohoni inaitwa karama ya kupambanua roho. Sasa ziko roho za aina tatu. Ziko roho za aina tatu ambazo natakiwa uzijue. Asubuhi nilipoamka, nilipotaka kwenda kutaka kujiandaa, Nikavutwa shati. Nikamwambia njoo hapa. Nikamwambia nini bwana? Nikamwambia kaa chini tuongee. Nikamwambia wewe ni nani? Nikamwambia ni malaika wa Mungu. Okay. Akaniambia mambo fulani kwenye maisha. Nikamshukuru Mungu. Niliweza kuona kiroho. Ina maana singekuwa na macho ya kuona kiroho ningetukurupuka. Kupambanua roho ni uwezo wa kuona mambo ya rohoni ambayo yako katika maeneo matatu. La kwanza ni roho za kishetani au roho za mashetani. Unakutana na mtu anakwambia mchungaji, na matatizo kama haya. Mungu anakufunulia mapepo ambayo yanamtesa. Siku moja nilikuwa naomba, nikaonyeshwa video kabisa ya mtu. Yaani tuko naye tunaomba, Mungu akafunua video pap. Naona jinsi ambavyo anapelekwa kwenye madhabahu za kishirikina. Naona jinsi ambavyo kitovu chake kilichukuliwa kikapelekwa katika madhabahu ya nyumba fulani. Na ile madhabahu inaangania imwachii mpaka ameweza kutoa sadaka. Mashetani. Unaweza kukaa na watu katika ibada ukazani kwamba uko na watu katika hali ya kawaida, lakini unakuja kugundua kwamba ni mashetani. Kwa hiyo inaitwa karama ya kuweza kutambua mashetani. Kwa hiyo usipokuwa nayo hiyo, utakaa na watu, utakuwa unaongea na watu, kumbe umekaa na watu ambao ni mashetani. Lakini ukiwa nao inakufanya uweze kutambua. Kwa hiyo unapoiombea, kwa sababu unaona katika roho. Kuna sehemu nilienda, yule mtu tukawa tunaongea naye kama hivi. Ghafla nikashangaa anavua nguo. Nikashangaa anachuchumaa. Akawa ananifanyia hivi. Kwani unaniona? Nikamwambia nakuona. Kwa alikuwa tunaongea naye lakini ameshaama ulimwengu wapi? Wa roho, anaenda kufanya mambo yake. Kumbe ndio kitu kingine ambacho nakiona. Kwa ni roho za mashetani unaziona. Mchawi baada ya kusubiri muda unamuona kabisa kwa macho. Anaingia chumbani unamuona huyu. Huyo, ingawa sasa mimi sijaruhusu, nimeshamwambia Mungu kwamba anahitaji malaika mahali hapa. Hairuhusi mchawi kusogea hapa. Mita 100 mahali popote tunapokuwa. Mita 100 popote itakapoenda, hairuhusi uchawi kufanya kazi. Kwa siwezi kuwaona. Niisha wakataa. Malaika atadili nao, atawakata kichwa, wataondoka. Sasa ukiona mpaka nakuletea jinamizi usiku umelala, ujue ni kitu kingine. Roho za kishetani. Lakini pia tambua kwamba roho za kishetani zimeruhusiwa kuzurura angani. Na unaposema roho za kishetani kitu gani? Naomba utambue ni malaika wa shetani. Sijui kama unanielewa. Malaika wa shetani. Leo asubuhi ukipewa macho unaweza kumwona malaika wa huduma hii amesimama upande huu. Na akisimama upande ule, ina maana kuna nguvu ya uponyaji inatoka upande ule. Kwa kuna malaika wa Mungu. Huduma yoyote ambayo imeitwa na Mungu inakuwa na malaika. Ndio maana kuna malaika wa huduma. Na unapoenda kusali mahali popote, jua unakutana na malaika wa huduma ile, kama ni huduma imeitwa na Mungu. Na ndio maana kama unaenda kusali sehemu ambayo sio sahihi, unakutana na malaika wa huduma wa kishetani. Na kabla hujajua, yale madudu yamekuingia. Kabla hujajua, sio wewe tena. Kwa kuna roho za mashetani ambazo adui anatumia kuwadanganya watu. Na ukishakuwa umekutana nayo, ikikuona anapiga kelele, kwa sababu inakuwa sio roho ya Mungu.